Enga. We Kafupi Nyundo. Wewe Kafupi Nyundo. Nakuita na hata usikii. Wewe ni mtu ya wapi nakuita hata unataka nishautie kila mtu asikie nakuita.
Teo kuuria.
Ta Lekhana ni mang'ana ta ndakolie bindiki.
Ni nani?
Na wewe namna gani bwana?
Yaani onio gweta Kafupi Nyundo.
Kwani wewe ni nini? Kwani wewe ni nini?
So all of a sudden umesahau jina yangu.
Kwani wewe mtambi, wewe ni mlevi. Na wewe ni Kafupi Nyundo hapa peleka pana. Ulete mchezo bwana.
Oh, so saa hii nimekuwa Kafupi Nyundo. Na wewe ningekuita Manywele ungekuwa unasikia aje?
Aleha. Ah, Mumeru usinilete ujinga. Sawa sawa. Usinilete ujinga.
Oh, ni saa hivyo. Ni saa hivyo ndakwira woni umbite nja gwetu alafu eje aje oje umbita marietwa.
Wewe nipatie chai. Na enzi ngobola ombe chai olekane nenzi kani nikulanga mang'ana ago uchilingana. Namna gani we awacha bwana.
Ariani, Ariani nontote na akili.
Ah, nipelekee huko hivyo. Leta chai leka mang'ana.
Wasa nikwambie. Wasa nikwambie.
Ah.
Na usiseme nimekwambia na kirumi.
Ah.
Siku moja utawahi ita mutu majina mbaya, mutu mwenye itangu majina mbaya, ukaona uria kwizanaia.
Ni sawa, ni sawa.
Ukaona uria kwizanaia.
Kwani iko nini? Kwani iko nini? Mimi ukiniita Manywele nakasirika. Umesikia nikikasirika?
Na nikikuita sura personal,
Si ni sawa, kwani iko nini? What is that?
na nikikuita mapengo.
Mi nitasiti kukuita Kafupi Nyundo na hakuna kitu utanifanya.
Isa sawa, atukari ou, atukari ou, nitaona utaelekea wapi.
Hata nitaita Salimu pia ya kuite namna hiyo. Kwani iko nini? Ah, namna gani wewe?
Tafadhali hata ningeolewa na Salimu.
Ah, enda kwa nyumba, kwenda.
Tuananga.
Yohana, atulisema ulinistaki na mashtaki gani?
Eh? Ukuelewa?
Sikuelewa na, nataka uisome na uisome na Kisungu ikiwezekana.
Sikiza basi. Sasa ikiwa nilisoma na Kizungu kuelewa, tena nirudie na Kizungu, nitakusomea na Kiswahili, ile lugha utaelewa.
Aya, soma na Kichinese, Kichinese basi.
Sikiza. Wewe Alphonse Makoha Makacha, si ni wewe?
Ndio mimi.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita mwaka huu ulimshambulia Bwana Nyangumi kiboko wa makofia na ukamuumiza, na pia ulimtusi kwa kumuita Atieni kipara.
Ndio. Na kwani sawa mheshimiwa tu, hata kama ni wewe, kusema kweli, mtu ambaye hana nywele anaitwangwa namna gani?
Unakubali bado mashtaka? Lakini hiyo ni kama hiyo ni madharau.
Nijibu tu swali, tusipishane, tusipishane mheshimiwa.
Lakini wewe sikiza.
Please stick to your lens. Speak.
Sasa wewe ndio utacontrol hii koti ama ni mimi?
No, I don't want to control, but I'm talking the truth.
Mashtaka ndio nataka, umekubali ama umekataa?
Mi nakataa.
Basi kaa kimya.
Yes.
Kiongozi wa mashtaka, tuendelee.
Nakataa kabisa.
Asante, Bwana Nyangumi Kiboko Makofia.
Yes.
Yes.
Tarehe 9 kama ulivyosomewa pale, nini kilifanyika?
Hiyo tarehe 9 ile kitu ilifanyika, mimi hapana weza kusahau. Eje, sisi ilikuwa pale kasini. Alafu kuwa hapo kasini, hii mtu akakuja.
Hii mtu unamaanisha nini? Mtu unamjua wewe?
Hii mtu we naona ili umisa mimi. Si mimi najua yeye mzuri.
Unamjua?
Unajua jina lake? Tumia jina lake,
Tumia jina lake.
Ye naitwa Makoha.
usimuite mtu.
Sasa hii mtu okakuja ukaanza kuita mimi. We Mapengo, sikiliza. Mimi nakwambia, nikikwambia ufanye kitu we fanya, kwa sababu we mimi iliandikwa mbele yako. Sasa mimi kumwambia hapana, ita mimi Mapengo. Sauri kama we naita mimi Mapengo na we najua jina yangu, hiyo ni kama kutusi mimi. Akaanza kusukuma mimi. Nikaambia yeye, sasa hii wewe naweza sukuma mimi. Miaka 6 limepita, kama wewe ungelisukuma mimi, mimi angesumbuana na wewe. Sasa yeye akaanza kuniambia mimi hautanitisa
Amekuwa akitumia
jina ya makabila, jina ya kama sasa yeye nasoea sana kuita mimi ati JJJ. Sasa mimi nauliza yeye.
Hiyo ni nini JJJ?
Hiyo ni
Ndio mimi niliuliza yeye. Sasa siku mingi yeye bado kuambia mimi.
akasema.
Sasa siku hiyo yeye naumisa mimi, ndio yeye naambia mimi ati JJJ maana yake ni Jaluo jinga jeuri.
Eh?
Ati Jaluo jinga jeuri.
Wewe mshtakiwa.
Eh?
Hiyo ni mambo gani?
Na kwani kusema JJ wewe ni Mjaluo kwani ni vibaya mheshimiwa?
Lakini sasa ukishamuita Jaluo jinga jeuri, kusema ukweli, hiyo ni haki?
Hiyo ya chinga ni yeye anaongeza mheshimiwa. Ya chinga mimi sijamuita chinga.
Na kuna watu wengine pia waliweza kusikia.
Ama ulikuwa unataka niongeze chinga wewe?
Ngoja.
Tulia.
Eh? Ni alikuwa anataka nimuongezee hivi.
Tena unaitana jina.
Unamuita?
Ninamuuliza mheshimiwa.
Sasa hii siku akaweza kukuita majina.
Sasa mimi Akaambia bile wewe nafanya ni mbaya. Sasa yeye anakuja kuwa yeye anazungumza na mimi kama yeye anasukuma mimi sura namna hii. Sasa ile mimi niliondoa mkono namna hii, ndio yeye akaanza kutumia nguvu kusukuma mimi, akakanyaga mimi mkono, mimi akasikia mkono amelia toa. Kuangalia vizuri, kupelekwa hospitali.
Kwa kwani ni bunduki? Enda huko.
Kupelekwa hospitali.
Chinga bwana.
Kufika huko hospitali.
Kwa kama mtu mzima
Ndio
Wewe.
ati mkono inalia. Watu si wajinga bwana.
Wewe utupotezea wakati.
Ni sawa mheshimiwa.
Nitakutoa nje na tufanye kesi bila wewe hapa ndani.
Ni sawa mheshimiwa.
Baada ya hapo ulichukua hatua gani ama nini kilifanyika baadaye?
Mimi nilipelekwa hospitali, hawakuangalia, wakakuta hii mfupa ametwist. Sasa ndio hawa walitibu mimi, hata sasa hii iko mzuri.
Uliweza kuripoti kesi?
Hii kesi mimi nilireport.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Yes, ndio hii.
Ni hayo tu mheshimiwa, umeweza kumtambua.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza na uliza maswali ya maana.
Ndio mheshimiwa. Nakuuliza namna hivi, wewe wakati uliniita Kakamega nilikasirika. Nilikasirika.
Ati mimi akaita we Kakamega.
Si uliniita Kakamega nilikasirika.
Na Kakamega ni matusi, si ni mji.
Ndio hiyo something I'm asking mheshimiwa. Kwani kuita mtu kipara is it a crime?
Lakini it is a crime, yes.
It's not a crime kwa sababu si yeye mwenyewe hana nywele mheshimiwa. Hana nywele. Alafu umesema hapa mkono kalia twa. Kwani nilikupiga na bunduki ndugu yangu?
Ami bado sema we lipiga mimi na bunduki. Sa ile wewe likanyaga hiyo mfupa. Ndio mifupa lelea toa. Kumbe likuwa amepitana.
Okay, wakati ulikuwa unaniambia nakula mrenda, mimi nilikufanyia kitu yoyote?
Na kula mrenda si vibaya.
Si wewe ndio le
Ati nateleza kama mrenda. Sasa mtu akikwambia nateleza kama mrenda,
Hiyo si mbaya, mrenda ni chakula.
si ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa nilikuwa namwambia hata kipara, kipara ni kipara. Ni kama mimi niko na tumbo mheshimiwa. Mtu aniambie tumbo hii, kwani nitakataa mheshimiwa?
Na sasa kwa nini ulimshambulia ukampiga?
Sasa yeye ndiye alijifanya kujua sana, akaenda kunipika, kumbe alikuwa anapika chuma mheshimiwa. Akakonga yeye akajifundisha mwenyewe.
Uliza maswali, uliza maswali.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye kesi?
Na mzee kusema ukweli, grow up, grow up, wache kusema mambo ya urongo tafadhali.
Daktari.
Wewe ni mtu mzima bwana.
Je? Bi Jasmine?
Ati mlenda, ati niteleze mpaka Kakamega. Lakini wewe mzee huyu. Serious.
Jambo.
Uteleze na mrenda.
Wewe kaa kimya bwana. Kaa kimya.
Sawa, nimekaa kimya.
Majina yako kamili?
Dr. Jasmine Juma.
Dr. Jasmine Juma.
Yes.
Wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Tainua juu.
Okay.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Dr. Jasmine Juma
Mimi Dr. Jasmine Juma naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Dr. Jasmine Juma.
Asante.
Asante.
Daktari Jasmine Juma.
Yes.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Mnamo tarehe 9 niliweza kupata mgonjwa by the name Nyangumi, kiboko wa makofia. Mgonjwa huyu ni wa makamu hivi na aliweza kuja na injury ya mkono pale katika facility yetu. So while I was treating the patient, alikuwa pia analalamika sana kuhusiana na hilo tukio. So he was almost like venting at the same time. So akinieleza kuwa alipigwa na jamaa mwingine katika kazini kwao, na huyo jamaa ako na matusi na yani akilalamika kuwa watoto wa generation hii hawana adabu, hawaheshimu wazee. Yeye alilalamika alikuwa ametukanwa kuhusu kabila lake. So hayo maneno yalinigusa sana, nikaweza kumwandikia Bwana Nyangumi report ili aweze kuchukua P3 because of that.
P3.
Naam.
Ile P3 yenyewe kuna doctor's report ambayo ulikuwa umeweza kuandika.
Yes.
Ni hii hapo unaweza kutambua.
Yes, this is my report.
Hii inaonyesha kuwa ile mkono ilikuwa imeweza ku
Yeah, he got fracture on his forearm ambapo aliweza ku fracture two bones, the ulna and the radius bones. And one was completely fractured, one was just slightly, and a lot of muscle tissues were ruptured in the process.
Umeona yule jamaa ambaye aliweza kukosa ile nini?
Dr. Yasmin, job what you
Unfortunately, sikumuona.
Wewe uliza
Ni hayo tu mheshimiwa.
be careful.
maswali.
Doctor, I'm asking you, who did you treat?
Yes. Bwana Nyangumi?
Kwanda Nyangumi. Is it me?
No.
Am I Nyangumi?
No.
Who broken?
I don't know.
Who na we si we nauliza, unauliza ati we ndio nauliza Dr.
Wewe.
Yasmin.
Kizungu ambao unaongea unasema nini?
Hii Kisungu ni yako, ni wewe ndio ulinifundisha.
Communicate vizuri.
Ni ulinifundisha Kisungu.
Ongea vizuri.
Nitaongea kitu nataka.
Mshtakiwa, wacha ujeuri.
We nyamaza we na we kipara hii, nyamaza.
Wacha. Ati?
Tena
Unajua nitakutoa nje uende ukakae huko kwa seli mpaka saa ile utajifundisha kuongea hapa.
Sorry, sorry. Dr. Yasmin, I'm asking you again.
Yes.
Did I come for you to inject me?
No.
No. So, what do you need from me?
I don't need anything from you. I'm just giving my statement.
Can you walk out, please? Go out.
Wewe si wewe ulimwambia ingia.
Go out.
Wewe.
Kama umemaliza
Before I lose my temper.
wewe
Eh? Go out.
una ruhusa kutoa oda hapa. Unasikia? Na ufunge mdomo wako.
Sina swali lingine kwake.
Umemaliza maswali?
Sina swali lingine kwake.
Basi funga mdomo.
Go out.
Si wewe.
Walk slowly, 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 slowly. Just like a snail.
Asante, asante Jasmine.
Go slowly.
Toke.
Hapana bwana.
Heshimu koti.
People, they should know what they are talking about. Yes, I can talk English until you tell me stop.
Jiapishe.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya kote ni ukweli, ukweli mtupu.
Abagile barua wako tarehe 9 mwezi uliopita, nini kilifanyika?
Na iko mzee alikuja kwetu akamwambia sisi ametoka hospitali na amepatiwa form na daktari ambaye anafaa kuwa kujaza kama B3. Tukamuuliza chanzo ya hii ni nini kwanza, akamwambia sisi iko mtu kwa kampuni yao alikuwa anamchukuza na ndio maana alivunjika mkono katika harakati.
Mliweza kufanya uchunguzi wenyu?
Tulifanya uchunguzi kwenda kufuatilia hiyo mtu akifika tu hivi huyo mtu anaita mimi, wewe warrior, wewe anafanya nini hapa? Rudi kwa country yenyu. Hii hapana country yenyu. Mimi anashindwa, mimi ni Mkenya, huyu mtu anataka mimi aende wapi?
Baadaye nini kilifanyika mwishowe?
Sababu huyu mtu yuko kiburi sana. Sisi alifungulia yeye mashtaka sababu kwanza alikuwa ameassault mtu hata ameumiza.
Kuna P3 form hapa ambayo ilijazwa, unaitambua?
Ndio. Yes, imesainiwa na Dr. Jasmine Juma.
Mheshimiwa, ndio hiyo. Tutumia kama exhibit katika kesi hii. Huyu jamaa mliweza kumkamata?
Ndio.
Na
Na hata mimi akishika yeye anamwambia mimi, na unawe mkono mzuri usishike mimi, nyinyi ni watu chafu sana. Anasema mimi ashike yeye na gloves.
ya yuko wapi mwenyewe?
Hii hapa.
Ya tu mheshimiwa.
Sorry, sorry.
Una swali kwa huyu? Wewe.
Niko na swali.
Una swali kwa askari?
Soja.
Mimi si soja.
Okay, askari.
Ndio.
Nauliza namna hivi. Kusema wewe ni Msomali, kuna ubaya gani?
Mimi ni Msomali. Mimi hapana Somali.
So wewe ni ya Kenya.
Mimi ni ya Kenya. Hey.
Na mimi ukiniita Mkenya, kuna ubaya gani?
Sasa mbona mimi akuite wewe kwa jina ya country yako? Si mimi aite tu wewe Makoha.
Okay, na cha ukiitwa fridge kuna ubaya gani?
Kwani wewe ni fridge?
Si mmesema machina ni mbaya mheshimiwa?
Aitwa fridge.
Nikimuita fridge kuna ubaya?
Yeye ni fridge.
Nikikuita sokapusopa ina ubaya?
Wewe lakini
Did I block your hand?
Mimi wewe afunje mimi anaweza biga wewe mzuri sana.
Very good. But you are not there, isn't it?
Sasa mimi amesema wewe alikuwa anagonga alafu mimi akasuia.
Isn't it?
Mbona mimi alikuwa hapo na asikue hapo?
Ale toka hapo Msomali, toka hapo.
Sikia?
Wewe tena wacha kutumia hiyo jina, hiyo lugha ya Msomali.
Sina ubaya, mimi simwambii na ubaya, ni kumwambia tu amekuja kuongea mambo ya urongo.
Huu ni Mkenya, hapana kushinda unamng'ang'ania ati hapa yeye ni Msomali.
Hata wewe walk out basi, toka hapo.
Wewe nafikiri wewe unahitaji psychiatrist.
Sio hivyo bwana. Kila mahali.
Shahidi wa 4. Heshimu koti.
Ndio.
Kizimbani.
Ndio.
Mheshimiwa ni shahidi wa 4.
Yes.
Mzee karibu sana.
Ndio.
Majina yako kamili.
Naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota na mtaani wananiita Oloba Gidi.
Ile majina iko kwa kitambulisho.
Ile kwa kitambulisho ni Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo? Urudie maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo utasema mbele ya huu koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you very much.
Yes, Gideon.
Yes, thank you very much.
Bwana Gideon Ondiek ni wa Kuta.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Mi ni mwanabiashara and I'm also actually, ile kitu ambayo imenileta hapa ni because I'm the chairman of Kuta Group of Companies. Na one of my company ambayo inatengeneza, ina deal na mambo ya plastic, ndio hii vitendo alitokea.
Unaishi wapi?
Kuishi Karen.
Atueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Yes. Ndio hii wakati we nataja hii tarehe 9 we nataja, niko na jamaa mmoja anaitwa, yeye ndio machine operator, anaitwa Makoa.
Tarehe 9.
Makoa amekuwa na tabia mbovu ambayo nilikuja nikamwambiwa na wafanyikazi, mimi alikuwa bado kujua. Ati akikuona kama uko na kipara, atakuwa nakuita kipara kuja pande hii ama kihara. Haya, akiona uko na tumbo, anakuita tumbo karai kuja pande hii. The names of people.
Wewe mwenyewe amewahi kutusi ama kutumia?
Sasa ngoja nikwambie, yangu ndio ilikuwa mbaya. Waila simu yangu moja kwa simu yake amesave tumbo karai. Unaona? Ile ingine namba pia akasave kihara mjinga. Unaona?
Sasa kuna kisa gani kilifanyika ambayo imetufanya tukua hapa leo hii?
Ile kitu ambayo ilifanyika, I'm actually the chairman, I'm actually the CEO of Kuta Group of Companies.
Kwa kuwa wewe pia umejua.
Iko msee ingine inaitwa Nyangumi. He's actually a very qualified engineer. Ni mtu ambaye hata anaweza mfundisha kazi. Lakini yeye anaita mara namuita kipara, mara namuita mapengo, anaita yeye JJJ. Jaluo Jinga Jeuri.
So nini kilifanyika? Kuna nini?
Sasa bila lisoea kuita Nyangumi hivyo, ilifika wakati Nyangumi akakasirika. So Nyangumi confronted him. Alipomwendea huyu jamaa, unajua anakula gorogoro moja per day, 2 kgs. Alitandika, linyorosha Nyangumi mahindi hii ya kusaga, nakula hiyo unga, hiyo mkebe, hiyo ni moja anakula peke yake.
Gorogoro ndio nini?
Mi pata tukaenda polisi, Nyangumi kapata P3, ndio tukaweza kumusitaki huyu jamaa, akakuja akachukuliwa.
Ulichukua hatua gani kama mkubwa wao? Huyu Huyo jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Mimi natambua yeye.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Si ndio huyu Makoa?
Mshtakiwa na swali kwa uliza.
Niko na swali. My learned person.
You are not learned.
Okay, listen.
Wewe ile kitu ulifanya,
When I talk, you have to keep quiet. Are we together?
But I'm your boss.
Let me talk first.
Mimi ni mkubwa yako.
I don't care if you are a boss or bosses.
Wewe sikiza. We, nimesema uulize maswali.
Eh? Ndio hiyo nauliza mheshimiwa.
Mambo ya kupeana oda hapa mimi sitaki.
Exactly.
Uliza maswali. Kama una swali kaa kimya.
Hiyo ndio kitu nataka kuuliza mheshimiwa.
Una maswali?
Of course, why not?
Na si uulize.
How can you treat people like that? Calling and insult people. Kisungu, nini, calling people, calling, nyamaza naongea.
Calling.
Calling.
Tumia Kiswahili wewe.
Excuse me, I'm talking English.
Wewe sikia.
Eh? Calling people, like, why did you call me black machine?
Namne
Why?
Sasa na wewe
utakuwaje black machine?
Why? And yes, that's why I'm asking.
Na wewe una operate machine na si ya black, ni green.
surely hauna swali ingine?
Mheshimiwa, nina maswali nyingi sana.
Ati black machine.
Una mashini, una maswali unauliza mambo za mashini.
What about if you call somebody you are a black? Is it a crime?
Ni crime sababu unajua jina yake.
I'm a black. I'm a black.
Ile kitu umefanya hivi Kenya, tukiwa na watu kama nyinyi tutarudisha maendeleo nyuma. Sababu what you are doing ni kurudisha Kenya nyuma kama miaka 10.
Okay.
Mambo ya ukabila wachana nayo.
Sasa nikikuita kidheri kuna ubaya? Nikikuita kidheri kuna ubaya? Do you eat kidheri?
Wewe kama una maswali ya maana, tunaye shahidi mwingine.
Sina swali.
Huyu mtu hata akikutana na mtu Kikuyu anaita yeye ati mchelenjeri.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake.
Mi I don't know.
Wewe toka.
Ni nini mbaya?
Kusema namna hiyo kwani kuna ubaya gani?
Ondoka, ondoka. Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Nyinyi mmeona tu
Mshtakiwa,
Heshimu koti.
mnileta tu hapa kotini kufanya vitu ambazo sijui.
wewe mshtakiwa, kulingana na ushahidi, koti imeonelewa na kesi ya kujibu.
Yes, mami.
Majina yako kamili?
Mheshimiwa ana shahidi.
Khulita bananga Alphonse Makacha Toti Makoa mheshimiwa.
Yaani unaitwa Alphonse Makacha Makoha. Na uongee lugha ya taifa.
Dot Makoha mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Naishi hapa hivi Kileleshwa mheshimiwa.
Kileleshwa zile nyumba ziko hapo, hiyo kijiji inaitwa nini?
Ni kama unaenda ni kama Kibera, hiyo kijiji Katwekera.
Inaitwa nini? Oh, Katwekera.
Katwekera. Sio ni in short.
Unafanya kazi gani huko?
Mimi huko hiyo kazi unasikia mheshimiwa, nilikuwa nafanya kazi kwa Ondieki mheshimiwa. Lakini kwa sababu ya kuwaita majina za kuwafurahisha pia hao wenyewe wanasema ati ni vibaya, nimewaita vibaya mheshimiwa. Sasa kama mimi sina si wananiita Mluya. Mimi kwa naweza kasi kama huyu Mkamba nimuite Mkamba. Huyu ni kwani anakasirika?
Uliambiwa na nani huyu ni Mkamba?
Haya, kama wewe nikuite Muhindi, kuna ubaya gani?
Mimi ni Muhindi.
Nikusema tu mheshimiwa.
Ukiniangalia mimi nakaa Muhindi.
Ama tuite huyu Kalamanjoni, Kalamanjoni, kuna ubaya gani? Kusema tu kweli.
Baada ya unajua, sikia nikwambie, ni makosa kuita mtu hizo vitu unaitana.
Si me I don't see any. But I don't see the crime there mheshimiwa.
Unajuta makosa yako.
Najuta, lakini hata mi pia mimi nimetusiwa ati Molenda. Mimi ni Molenda mheshimiwa.
Si wewe umesema ni vizuri kuitwa jina yote.
Ndio, lakini sasa mi sijakasirika vile hao wamekasirika mpaka wananileta kotini.
Sasa mimi hata sitaki tuende zaidi ya hapo.
Ndio mheshimiwa, ndio.
Maanake inaonekana wewe sijui kama ni kuelewa huelewi ama
Mi sitaita mtu tena namna hivyo mheshimiwa. Sitaita mtu kama ni vibaya.
hautarudia kuita mtu hivyo. Kwa hivyo umetubu.
Siwezi tena. Sasa nimetubu kabisa. Siwezi kabisa mheshimiwa.
Basi kiongozi wa mashtaka na karani wa koti, hii kesi tunaimalizia hapa. Kama ametubu, natakiwa umweleze makosa yake na asirudie tena.
Ndio mheshimiwa.
Ongea naye
Basi kama mwananchi wa kawaida.
Ndio Karamanjoni.
tena, unarudia.
Sasa wewe. Hii kitu ni kama iko ndani ya damu. Sorry, I'm so sorry.
Unajua, sikia, unajua ukabila ni kitu ambayo serikali inajaribu kudeal nayo sana.
Sorry. Sorry.
Inasumbua watu sana.
Ndio.
Wacha kuita watu majina ambayo haifai.
Ni sawa, nimekoma as from today.
Sasa ukienda mpaka unafika point unapiga mtu, unatukana mtu sijui Jaluo jinga jeuri, hiyo si haikubaliki.
Yes. Ati J Jaluo jeuri.
Usikubaliki, sasa ulivyokiri hapo kasema utarudia, usirudie tena.
Sitakubali tena. Yes. Yes.
Sasa
Ndiye tekelao na wanini wa sitaweza kabisa, sitafanya tena.
ni hayo tu mheshimiwa.
Nikuongea.
Mshtakiwa, hatuendi mambo mengi.
Ndio. Ndio mami.
Umejuta makosa yako, na ukishikwa tena ukirudishwa hapa,
Nimejuta na nifunge mpaka kucha. Nifunge mpaka kucha mheshimiwa.
sikiza, koti hii imekusamehea kwa leo,
Sana sana. Thank you Father. Thank you.
lakini sio ati utaenda nyumbani saa hii. Mpatie ndoo na dasta na maji, aoshe koti yote, ikifika saa 12 aende nyumbani.
Naweza uliza tu kitu moja tu na mnefi kabla nioshe mheshimiwa.
Na si nimekuhurumia ndio nikasema uoshe koti.
Ndio nauliza tu swali moja tu alafu Yesu ni mkabila gani?
Uliza.
I'm sorry, I'm sorry.
Wewe inaonekana wewe kichwa chako si kizuri.
Sawa, sawa, kama hutajibu hiyo wachana na. Sawa, sawa mama, wachana na hiyo basi.
Kwenda uoshe koti mpaka ing'are.
Kama huwezi jibu hiyo wachana nayo.
Huu mtu namna gani?